Bora hekima, basi jipatie hekima. Naam, kwa mapato yako yote ujipatie ufahamu. Sikiliza kwa makini. Mithali 4:7 anasema bora nini? Hekima. Basi ujipatie nini? Hekima. Ehe. Anasema kwa mapato yako yote upate nini? Ufahamu. Ngoja nikwambie, kuna vitu viwili tofauti. Cha kwanza kinaitwa nini? Hekima. Cha pili kinaitwa nini? Ufahamu. Sasa naomba unielewe vizuri. Naweza kuwa nimeitwa na Mungu, ninafanya miujiza, nikigusa watu hapo wanaanguka na wanapona, kwa sababu kuna mambo mawili, inawezekana watu wakaanguka na wasipone, inaitwa fashion show. Lakini pale ambapo watu wanaweza kuwa wanapona, whether wanaanguka au hawaanguki, lakini wanapona, ni Mungu anafanya kazi. Kwa naweza kuja na fashion kubwa sana na watu wakajaa kanisa zima hapa, lakini kama sijui neno la Mungu nitaanza kufanya makosa makubwa sana. Ndio umesikia wachungaji wanasema nenda kashike majani kule, njoo katafune majani nje utapona. Ni kweli, sio kwamba upone. Au kachukua udongo chooni, njoo ule nao hapa. Au watu wanachukua magunia mgongoni wanaenda kanisani, amechukua kijijini kwao, anasafiri mpaka kijijini kwao kwenda kuchukua udongo. Ni kwa sababu ya kukosa ufahamu. Hekima inaweza kuwepo, lakini ikikosea ufahamu ni tatizo. Kwa hata katika makanisa hapa tunachosema, kwa nini unakuja kanisani kila siku? Ili upate ufahamu ya namna ya kumtumikia Mungu. Kwa sababu nimekuambia mara ya kwanza kabla tunaanza ibada, kuna watu wanamwambia mtu kafunge siku 7 kavu. Mtu huyo ni mgonjwa, ana upungufu wa damu, alafu akifa anasema kutii kwa sababu aliacha nilichomwelekeza. Wewe wanasema ukiambiwa ongeza na ehe. Hekima ni uwezo wa kuweza kujua kama jambo lile ni sahihi na wakati gani ulifanye. Ndio maana unatakiwa ujue sana ukishakuwa umeokoka, kama umeamua kweli kuokoka, kama umeamua kweli kumjua Mungu, hakikisha umelijua sana nini? Neno la nani? La Mungu. Kwa sababu hekima ya Mungu inapatikana kwenye neno la Mungu. Ufahamu. Anasema tafuta, bora upate hekima moja, lakini anasema kwa mali zako zote na pesa zako zote tafuta ufahamu. Ndio maana watu kutoka Chamwino wanakuja kutafuta ufahamu mahali hapa. Ufahamu ni kujua siri za Mungu. Ukishazijua ndipo utakapoweza kujua namna ya kutumia hekima yako vizuri. Ngoja nikwambie kitu. Ukichukua simu kama hii hapa, hujui namna ya kuchaji, alafu nikasema nahitaji hekima. Hekima inaniambia kwamba hii simu inabidi ifanye nini? Ipate nini? Chaji, ndio maana inaweza kuwaka. Alafu naichukua naenda kuweka juu ya speaker, itachajika. Naichukua nasema ngoja nikanyage kwa nguvu mpaka joto litokee, itachajika. Au nasema ngoja nichukue nikirusha juu nikidaka itakuwa imepata nguvu, itafanya hivyo. Au nikachukua nikaweka kwenye taa pale karibu nikigusisha itapata nguvu. Au nikaichukua nikaenda kuchukua kabisa waya wa umeme nikagusisha kwenye waya wa umeme itapata nguvu. Kwa hiyo unahitaji ufahamu ili kujua namna gani ya kufanya na simu hii. Aya, Mungu umekuja hapa, nimekuombea, njoo mtumishi wa Mungu anakuja. Baba, kwa jina la Yesu namwachilia utajiri mtumishi wako. Naomba akawe na pesa, akawe na mali, akawe na watoto, akawe na familia. Anakuja kila siku kanisani. Kila siku kanisani. Mpendwa katika Bwana, ni hekima. Hekima imekupa nini kinachokifanyike kwako. Sasa unahitaji ufahamu namna gani ya kuwa tajiri. Inabidi ukasome ukakae na watu ambao ni matajiri, wanawezaje kuwa matajiri? Inabidi ukakae na watu ambao wanakuwa na familia, wanawezaje kuolewa? Kwa nini mama ameweza kuolewa? Hivi ilikuwaje mpaka ukaweza kuolewa? Kwa nini mimi siolewi? Kwa nini napata shida? Naweza kuja hapa nikwambie kwa hekima ya Mungu, pokea neema ya kuolewa. Sio kwamba sijakuombea, lakini unahitaji hekima.
Namna gani watu wanaweza kuolewa? Katika makanisa mengi ya kisasa, watu wengi wana hekima lakini hawana ufahamu. Ufahamu ni maarifa ya kujua nini ukifanye sasa. Ngoja nikwambie, unaweza kuamka asubuhi ukasema kwa kweli maisha nayoishi nimechoka, huu maskini too much, nataka mwakani nijenge nyumba angalau na hata kama itakuwa kibanda kimoja. Hiyo ni kupata hekima. Sasa unahitaji ufahamu na maarifa namna gani ya kufanya ile hekima ikatokea. Nafanyeje? Nitafanya kibarua chochote kitakachotokea, nitasave hela. Nitajituma kwa ajili ya kununua mazao na kwenda kuuza mjini. Ndio inaitwa ufahamu na maarifa. Hekima peke yake haitoshi bila kuwa na msingi wa ufahamu na maarifa. Ndio maana naweza kuja hapa nikakuombea. Unaweza kuwa unaumwa ugonjwa mbaya, lakini kumbe unatakiwa tu uende katika sehemu fulani. Ukishamaliza kwenda ile sehemu ndio umepata uponyaji. Vinginevyo utakaa sehemu moja muda mrefu sana upate chochote unachokitaka. Kwa kama ukitaka hekima iweze kufanya kazi, umekuja kwenye ibada leo, nimekwambia mpendwa, magonjwa sio sehemu yako, magonjwa ni laana. Magonjwa sio sehemu yako, magonjwa ni laana. Wewe unaumwa ugonjwa, umepata hekima ya kujua magonjwa ni nini? Ni laana. Unahitaji maarifa na ufahamu ili ujue namna gani unaondoka kwenye magonjwa. Kwa kupigwa kwa Yesu mimi nimepona. Yeye alichukua madhaifu yangu yote akayatoa pale msalabani. Magonjwa, Bwana atakuondolea ugonjwa katikati ya maisha yako. Ndio unapata kwenye ufahamu na maarifa kwenye neno la Mungu. Kwa mtu ukibaki tu na hekima haitakusaidia sana, itakupa pressure kwamba amen, napokea, amen, haleluya, lakini baada ya hapo ni pulizo tupu. Ndio maana ukienda kwenye makanisa mengine unakuta mchungaji amesoma PhD 50, unajua PhD degree ya 3 ya 4 huko, anafundisha neno kwa umakini, ana ufahamu na maarifa, lakini hana hekima. Kwa vitu vinatakiwa, unaweza kuwa na maarifa na ufahamu lakini huna hekima. Kwa unahitaji mambo haya mawili, ni miguu miwili, kwamba ukiwa unatembea na mguu mmoja peke yake huwezi kwenda mbele. Inabidi uwe na miguu miwili. Mguu mmoja unaitwa hekima, mguu mwingine unaitwa nini? Ufahamu na maarifa. Ndipo utakapostawi sana. Anasema mjue sana Mungu, ndipo kutakapokuwa kustawi kwako na kufanikiwa sana chini ya mbingu na nchi. Vinginevyo, naomba nikwambie, utazunguka sana mlima huu. Ndio maana kuna makanisa unakwenda watu wamekuwa wengi na watu wanapata miujiza, lakini kuna makosa mengi wanayafanya. Mchungaji unakuta anaenda kulala juu ya mshirika, au anakwenda anaambia watu lale chini, anaanza kukanyaga mguuni. Sio kama miujiza itokee, inatokea, lakini hana ufahamu na maarifa. Ana hekima, amepata ile neno la hekima, lakini hana ufahamu na maarifa. Bila hicho unakosea, unaweza kwenda mpaka jehanamu, ukapeleka watu jehanamu. Kwa vinahitaji vitu viwili viweze kwenda pamoja. Hekima haihitaji shule, kwamba nimesoma darasa mpaka form 6 au chuo kikuu. Hekima unaweza kuipata, kupata maarifa. Hekima ni mtu yote anaweza kumtokea, ila maarifa na ufahamu pia sio kwamba lazima usome shule za kawaida. Unaweza kuwa unahudhuria ibada tu mahali hapo, unaandika vizuri, unasikiliza makini, hata kama hujui kuandika. Baada ya muda mwaka mmoja utakuwa na ufahamu mkubwa sana kuhusu Mungu. Unaweza kujua hata kusoma Biblia, lakini unajua Mathayo 3:16 nasemaje? Kwa sababu umesikiliza kwa makini, ukatia nia ya kuelewa, inakusaidia katika maisha yako. Kwa maisha haya, kama kuna jambo la msingi unahitaji kuwa nalo na kulijua, linaitwa nini?